Matumaini yangu kwamba uko poa, lakini pia zaidi ya hapo unaendelea kujienjoy na mengi na mazuri ambayo yanaendelea kuhappen hapa ndani ya Kili FM. Bana, leo kama leo nimebahatika kuweza kupiga story na Chali ya R, moja kati ya mtu ambaye ameitumia comedy, alafu comedy kama ikaweza kumpa mafanikio makubwa sana katika maisha ya kwake. Kwa hiyo kwa siku ya leo kama nakwenda kupiga naye mbanga mbili tatu hivi aweze kutujuza alipita pitaje mpaka akaweza kufika huko alikofika.
Ora ora
Babalai.
ni yechu yechu ni huyo mimi sasa, baba la baba dingila ipambana pambana ya hela yote haikatai haikatoksi ntefeli bablai.
Bana, issue ni gani jamaa? Kuna moja kati ya mchizi ambaye aliniambia shopping yako ni ngumu sana kuweza kupata hiyo mitupio ambayo unaodondoka nayo. Inakuwaje hiyo shopping yako?
Ile nafanyaga nani naagizaga huko nani huko jula jula, sababu ni issue ambayo lazima kuwe na cabinet of ministers ili waweze kupangilia mautaratibu namna gani chali ana pia. Kwa hivyo kuna kuwaga na vikao kama 10 kabla hawajaandaa nguo zangu.
Na mara ya mwisho nakumbuka price yake ilikuwaje? Nasikia wanalipa kwa dolari ile.
Sasa hivi tumehama kwenye dola, tunafanya malipo ya zaidi ni digital money platform. Ndo tunafanya malipo ya namna hiyo, na nishafukuza kama ma accountant watatu kwa sababu wameshindwa kunipa mahesabu. Sasa lakini bado tunaendelea na hizo mbanga babli.
Kuna wajuba ambao wanakuwa na madesigner wao ambao wanawadesignia nguo wanazovaa. Wewe inakuwaje kwako? Au ndo mjeshi ndo designer wako?
Se designer yani designer ni akili yangu tu. Ni ile itakachokuja kichwani. Saa nyingine naoteshwa. Vitu vingine naota vya kuvaa. Ni haiwagi kwamba ni rasmi vipi, hainaga official stuff.
Bwana, kuna Mr. Beneficial huyu ambaye tunamjua sasa hivi ni star ambaye anazidi kuroll kila pande hivi, ana mafanikio makubwa. Alafu kuna Beneficial yule Brian ambaye akirudi nyumbani pale anakutana na wazazi na kila mtu. Hebu niambie maisha yako yameweza kuchange asilimia ngapi? Labda ukirudi nyumbani hivi ukiwa unaongea na wazazi ule ustaa unakuwa ni mwingi au utabakia tu kuweza kuwa ni Brian kama jinsi ambavyo unavyoitwa?
Bado kwa mamangu, yani kwa mamangu mi bado ni yule yule chali. Mi naitwa Brian, yani kwake bado ni yule. Nakumbuka niliendaga ile kipindi ya ati mazangu akanituma maji nikachote maji, yani nimefika tu mkaambia maji yameisha hapo ndani, nikachote maji chemchem. Kidogo nikajina nini lakini nikaenda kuchota, maana maza yenyewe mjuba. Ila life kwa ujumla tu ni kwamba maisha kwa namna moja au nyingine yamebadilika, kwa maanisha kwamba kutoka ile stage ya kufahamika tu na familia yenu unafahamika na watu wengi. Kwa hiyo watakuwa uishi katika namna ambayo utahakikisha kwa namna moja au nyingine raia wengi wanakuwa ni wewe unakuwa kioo chao. Kwa hiyo unajaribu kuishi katika namna nzuri ambayo pengine ulikuwa unafanya vitu fulani hadharani huwezi ukavifanya. Ulikuwa unafanya vitu fulani namna hii huwezi ukavifanya katika namna moja au mbili au tatu au nne pia.
Okay, kuna comedian yoyote ambaye ukicheki comment zake ambazo anapostigi unacheka?
Ndio wako nyomi mbona nachekaga sana, nacheka nacheki sana kwa sababu naziangalia nyingi sana. Mostly kama kuna moja za comedian fulani from nadhani yule yuko London, Clinton Code nadhani kama mnamfahamu. Nachekaga sana vitu anavyovifanya. Yeah, naviangalia mostly of comedians na
Vipi kuhusiana na hawa hapa Dar es Salaam?
naangalia comedies nyingi sana za Dar es Salaam hapa, kama za jamaa Mkude Simba, yule jamaa ananichekeshaga sana kwa sababu anaingiza zile sauti kule, anafanyaga nicheke sana.
Hakuna time ambayo inayofika alafu unaambiwa unaenda on site unahangaika kuweza kutafuta kichekesho cha kuweza kuwafanya watu wacheke.
Kwenda jukwaani ama kwenda wapi yani?
Wakati una create labda unaambiwa labda tangazo la Kili FM, wewe mwenyewe unaumiza kichwa au unamchukua tu bwana mjeshi alafu mambo mengine kama anatokea jula kwa jula. Hiyo inakuwagaje wakati mnavyotengeneza?
Hamna, kama unavyojua tena tuko timamu. Hii ni nyumba ambayo ina ubunifu mwingi from our director mpaka cameraman mpaka partner wangu bwana mjeshi na mimi mwenyewe. Kwa hivyo tukiwa na issue kama hiyo kwetu inakuwaga ni issue ndogo kwa namna moja au nyingine, kwa sababu ubunifu wetu wote ukijumuishwa kwa pamoja unakuwa ni kama nyundo moja kubwa. Kwa hiyo Ukipataga vitu kama hivyo, mostly tunatumia teamwork katika kufanya kutengeneza idea. Ukiona iko hivi kuleta hivi marinjirinji tu ukiyachanganya hapo kati mnalipua bomu.
Kuna mchizi ambaye anaweza kutupia comment Instagram na kuuliza ile tano ambayo unapaga bwana mjeshi waga ni really au inatupia ma effect, kwa sababu napaga tano fulani hivi kizazi sana yani.
Baba, ile tano ni tano yenyewe. Hapa kama unaona taka hapa mimi nakukatia hilo le tano wisi hapo katikati hapo ndekendeke nakupa gwara moja kubwa, yani wewe mwenyewe napigaga ile mkono mpaka wewe mwenyewe anaendaga kutibiwa. Yani nauweka. Kwa sababu pale kuna vitu vingine anakuaga labda ameniletea letea, na siku nyingine naomba chali yangu ningehebu kwa ananinyima nini sana, malizia hasira zote pale yani zote.
Sasa chali ya ara, moja kati ya sifa kubwa ya machalii wa ghetto ni kuweza kulitoa yani. Kama tunasikia njaa nini, mnasonga moja takatifu yani, alafu mnaweza kulitoa. Sasa umeshakuwa sharobaro hivi, bishoela ipo nini hivi, unaweza ukaruka kweli na zile mbanga za kusonga songa maugali ukiwa magetoni hivi na kuweza kama kulirusha hivi diko liweze kuruka pia.
Baba nasonga bablide. Nasonga hilo ni ugali moja likubwa. Kama leo asubuhi nimeamkia hiyo kiporo wangu nilikuwa nimeipika jana baba. Na hiyo kiporo wangu nilikuwa nimepika na hiyo kitu yani nilikuwa nimepika na nani na ngogwe hizo ngogwe na nani na bamia bamia masaro manini nimechanganya hapo. Asubuhi nimeamka tu kwanza nikasema kwanza hapa kichwa ikae sawa, nikapiga hizo nikasonga tena. Ule ugali ilikuwa ni unajuaga ule ugali ambao unaweza kukatia katia tena ukaurudia tena ukakorogea uje alafu ukausonga tena, ndio ule sasa nikauamshia popo, nikapiga ugali wangu pale, nimetulia vizuri chap, nikatulia. Yani paka mimi nikipigaga asubuhi hiyo inaitwa one for the road, unatulia mpaka hiyo usiku sasa. Alafu hiyo njaa ikwambii kitu haina wowote. Wewe hiyo njaa unaikomoa yani, kwanza unaiambia wewe tulia, bado unatafuta hela, tulia kwanza.